Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Paul Mwangi na huduma na kanisa la Apostolic Faith Church pale Kakamega, maeneo ambayo yanaitwa Haega. Niko chini ya mchungaji Bishop Gabriel Gitu na nashukuru ni kwa sababu ya hiyo neema. Niko mahala hapa ili kwamba tukapate kumega mkate huu ama nikapate kunena neno hili kadri na mapenzi ya Bwana na kadri na makusudio ya Jehova. Moja kwa moja wacha tuende katika neno la siku ya leo. Ninaamini kwamba Mungu atakuhudumia, atakunenea jinsi yeye mwenyewe anavyotaka, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Katika kitabu cha Ayubu chapter number 14 kuanzia hapo 7 inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuzi yake hayatakoma. 8 inasema, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Jehova, tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye utukufu wote na nguvu zako ni za ajabu. Tazama Jehova Mungu aishie mie, niko kwenye TV hii ili Baba kunena mapenzi yako na makusudio yako. Ninaomba Roho Mtakatifu kapate kushuka na ukanipe mafunuo yako Baba, ili nikanene mapenzi yako na makusudio yako jinsi wewe mwenyewe unataka. Ninaomba ukapate kunenea mtazamaji na Roho Mtakatifu ingie ndani mwake, ili kwamba ukamguze na ukamnenee kadri na mapenzi yako. Tawala Mungu mwenye uwezo, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asante ni kwa sababu ninaamini Baba unaenda kumnenea kwa sifa na utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neno la Mungu linasema hivi, inasema hivi katika Ayubu, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuzi yake hayatakoma. Nimekuja wakati wa leo kukupa matumaini wewe mtazamaji ambao unaniona, wewe mtazamaji ambao unaniona ya kwamba kuna matumaini ya mti licha ya kwamba unaweza katwa, licha ya kwamba unaweza fika kiwango na ukatwe, yako matumaini. Hata huo mti ukikatwa kuna matumaini. Neno linasema kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa hata kama unakatwa, hata kama unaweza katwa, yako matumaini. Kunayo matumaini ya wewe ambao hali yako inaonekana kwamba imekatika. Kunayo matumaini ya hali ambayo wewe unaona kwamba imegwama. Kunayo matumaini hata kama inaweza kuonekana kwamba imekatika, kunayo matumaini ya kuinuka tena. Wewe ambaye hali yako inaonekana kwamba imezima, wewe ambaye mambo yako yanaonekana kwamba yamefika mwisho, nimekuja kukupa neno la matumaini. Kunayo matumaini kwa wewe ambao umefikishwa mwisho. Hali yako imefika mahala ambapo imefika mwisho, unaona kwamba hakuna matumaini, una give up, unaona kwamba hakuna hope. Nimekuja kukuambia siku ya leo kunayo matumaini. Neno linasema kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Nimekuja kukutangazia kwamba huo mti wako ambao umekatwa, wewe ndio unajua ni mti mgani, wewe unajua ni nini ambacho kimekatwa katika maisha yako. Ninakutangazia kunayo matumaini, hata kama utakatwa kunayo machipuko tena. Niruhusu nikuletee ujumbe unaosema kuna matumaini kwa mti ambao umekatwa. Hata kama huo mti wako umekatwa, utachipuka mara tena. Wakati mwingine, wapendwa, kuna mambo ambayo huwa yanatufinya. Unaona kwamba kuna mahali ambapo kulikuwa na tegemeo. Jua kwamba mti wakati mwingine unatoa matunda, mti wakati mwingine unatulisha katika hali moja ama nyingine, na inafika mahala ambapo ulikuwa unategemea kitu fulani, lakini kimefika mwisho. Nimekuja kukutangazia siku ya leo kunayo matumaini. Nimekuja Angazia wakati wa sasa, kunayo matumaini. Sikia inasema hivi ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuzi yake hayatakoma. Wakati ambapo mti umekatwa, wakati mwingine tuna lose hope, wakati mwingine tunakosa matumaini, wakati mwingine tunakufa moyo, wakati mwingine tunaona tumefika mwisho wetu, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo mti umekatwa unatoa machipuzi, na inaendelea kusema machipuzi yake yatakapokuwa yakitoka hayatakoma. Inasema hivi ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuzi yake hayatakoma. Inamaanisha namna gani? Machipuzi haya hayatakoma kwa sababu hayatazuiliwa na mtu. Wale ambao walikuwa wamekata walidhania kwamba wamekumaliza, wale ambao walikata walidhania kwamba wamekuzuilia, lakini machipuzi haya yanapoamka hayatazuiliwa na mtu. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema hayatakoma. Kumbuka kwamba huu mti haukuanguka, huyu mti haukujiangusha. Neno la Mungu linasema ulikatwa. Haijalishi na wale ambao walikata, haijalishi na wale ambao waliangusha, lakini neno la Mungu linakuja kutupa matumaini siku ya leo. Hata kama umekatwa utachipuka tena, na ukichipuka tena hautazuiliwa. Machipuzi yake hayatakoma. Bwana asifiwe. Machipuzi yake hayatakoma. Wewe ndio unajua mahala ambapo umekatwa. Wewe ndio unayejua mahala ambapo umefika pahali msaada, mahali ambapo ulikuwa unakujia umekatwa. Unafika pahali unasikia uchungu katika moyo wako, unafika pahali unashindwa uanzie wapi, msaada wako umekatwa. Watu wameinuka wameanza kukusema, watu wameinuka wameanza kuongea, wengine wanaanza kupiga vita katika njia moja ama nyingine. Huo ni mti ambao wanakata. Mpendwa, usikufe moyo. Mungu anakuja kuichipua tena. Anasema kunayo matumaini. Nimekuja kukutangazia wakati wa sasa, kunayo matumaini. Usikufe moyo. Wewe ambao unaona kwamba umefika mwisho, kunayo matumaini. Mungu anakuja kutenda jambo jipya, anakuja kuchipua hiyo mti ambao ulikatwa, wakajua ya kwamba umeisha, wakajua it is finished, lakini Mungu anakuja kuanzisha mwanzo mpya. Ni kwa sababu machipuzi yatakuwa yanachomokea hapo, yanachomokea pale, yanachomokea hapo pengine. Ni kwa sababu walipokata walifikiria it is done, lakini Mungu akakuja akasema mwisho wa mwanadamu hapo ndipo mwanzo wangu Mungu unaanzia. Anakuja kuanza kuchipuza, anakuja kuanza kuinua machipuzi mengine, na inanifurahisha ikisema machipuzi yale hayatakoma. Kunayo matumaini mpendwa, kwa mti ambao umekatwa, usikufe moyo. Ya Biblia ya Kizungu inasema at least there is a hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again, and its new shoots will not fail. At least there is a hope. At least there is a hope. Nimekuja kukutangazia leo, kunayo matumaini, usikufe moyo. Kuna kitu ambacho Mungu anakuja kukifanya ambacho wale hawakudhania kitakuwa. Walifikiria huo ni mwisho wako, walifikiria wamekumaliza, lakini Mungu mwenyewe anakuja na kutenda mambo yake na makusudio yake. Sikia 8 vile inasema, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Inasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani. Ni kweli umechakaa, unafika kiwango umechakaa, watu wameanza kukuita majina, ni kwa sababu umechakaa. Watu wameanza kukufananisha na ile hali ambao uko, ni kwa sababu umechakaa. Usijali. Inaendelea kusema ijapokuwa mizizi yake huchakaa, jua hivi uko mchangani, bado hawaja kung'oa kwenye mchanga, bado uko mchangani. Walifikiria kwamba kwa sababu wamekukata wamekumaliza. Ni kweli unachakaa, ni kweli unafika pahali unaishiwa na nguvu, ni kweli unafika pahali unaanza kulemewa, lakini bado uko mchangani, Bado hawaja kung'oa na mizizi, bado hawajatoa mizizi. Kuna kitu ambacho walisahau kwamba mizizi yako bado iko mchangani, mizizi yako bado iko ndani ya mchanga. Wakafikiria wamekumaliza. Inasema hivi, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani. Mpendwa, acha nikuambie, usijali kwa sababu ya kuchakaa kwa muda mfupi, usijali kwa sababu ya kuchakaa kwa dakika chache, usijali kwa sababu ya kuchakaa. Bado uko mchangani, bado hawaja kung'oa. Kuna shida ambao hawajui, uko mchangani, hawaja kung'oa. Sikia vile inasema, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Hata kama uko umechakaa, uko kwenye mchanga, unatulia hapo, unangoja wakati wa Mungu ufike, unangoja wakati wa Bwana ufike. Na wakati wa Bwana utakapofika, hakuna mtu atakayezuilia. Wakati baraka zako zitakapowadia, hakuna mtu atakayezuilia. Haijalishi ni nguvu za wachawi, haijalishi ni nguvu za waganga, haijalishi ni maneno ambayo yanaweza neno na watu. Licha wakati ambapo wakati wako umefika, kwa sababu bado uko mchangani, mizizi yako iko mchangani, hata kama imechakaa, usikuwe na wasiwasi. Wakati wako unakuja, wakati ambao hautazuiliwa na mtu, wakati ambao hautazuiliwa na kitu. Bwana asifiwe. Nimekuja kukupa neno la matumaini. Usikufe moyo, kunayo matumaini. Usikufe moyo, kunayo matumaini. Wewe dada ambao unataka kuacha hiyo ndoa, unaamua unasema kwamba nitaiacha, nimekuwa nikihangaishwa. Usikufe moyo. Wewe kijana ambao unataka kuoa, inafika kiwango unakufa moyo, ni kwa sababu umeuliza kadhaa wakikukataa. Usikufe moyo, usirejee nyuma, kunayo matumaini. Hata kama ulikatwa, kunayo matumaini. Ni ushuhuda ambao wanakuwekea. Utakuwa unasema nilijaribu hapa pakashindikana, nikajaribu pale pakashindikana, lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu alikuja na akadhihirika na akaonekana na nguvu zake zikadhihirika. Nimekuja kukutangazia kunayo matumaini. Haijalishi madeni ambayo uko nayo, haijalishi hiyo biashara inaenda namna gani, kunayo matumaini kwa mti ambao umekatwa, kwa sababu utachipuka mara tena, na ukichipuka machipuzi yake hayatakoma. Amen. Mungu atusaidie sana na akusaidie sana ukapate kuwa na neno la matumaini, kwa sababu mtu yoyote ambaye hana hope, mtu yoyote ambaye hana matumaini ya kesho, anaweza jua na andike suicide note, hata kama alikuwa na mali yake, lakini alikosa matumaini. Hata kama alikuwa na kile ambacho alikuwa nacho, alikosa hope. Nimekuja kukutangazia usifike mwisho, kunayo matumaini. Amen. Sikia vile inasema hapa chini, na shina lake kufa udongoni. Wapendwa, hata kama shina lako linakufa kwenye mto udongoni, kuna siri moja ambayo ningekujulisha katika hali ya mbegu. Mbegu isipokufa haiwezi zaa. Mbegu isipokufa haiwezi germinate. Mbegu ambayo iko kwenye store ni tofauti na mbegu ambayo iko mchangani, mbegu ambayo inaota, mbegu ambayo inaoza, mbegu ambayo inaonekana kwamba inakufa. Wanaona kwamba unakufa. Neno linasema na shina lake kufa katika udongo. Wanaona kana kwamba unaangamia, wanaona kana kwamba unakufa, lakini kuna kitu ambacho Mungu anakufanya. Amekuchukua kama mbegu, amekuchukua kama mbegu. Wewe sio nafaka, hauko kwenye store, uko kwenye mchanga. Na kweli wanaona ni kwamba unakufa, wanaona unaangamia, lakini hapo ndipo Mungu anakuja, anaanza kukusaidia, anaanza kukuhudumia, anaanza kukuinua, unaanza kugerminate kwa sifa na utukufu wa jina la Kristo. Bwana asifiwe. Ili Bwana akapate kudhihirika, ili kwamba ukapate kuonekana. Paulo anasema sio mimi niishie, bali ni Kristo aishie ndani mwangu. Yaani amekufia Kristo, amefia Kristo. Yeye hayuko hai tena, bali ni Kristo aishie ndani mwake, ni Kristo aishie ndani mwake. Unapotazama Paulo unaona Kristo. Paulo anapotembea Unaona Kristo. Unapokutana Paulo unajua ni Kristo. Ni kwa sababu anasema sio mimi niishie, bali ni Kristo aishie ndani mwangu. Bwana asifiwe. Neno linasema hivi, na shina lake kufa katika udongo. Haijalishi mahali ambapo umefikia, labda umefikia mahali pa kufa kwenye udongo, ni Mungu anakuhudumia wewe. Nyenyekea mbele zake, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele zake. Mungu anakuja kukuhudumia katika njia yake ambayo ni spesheli. Sikia 9 venye inasema. Hiyo 9 inasema hivi, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Kwa harufu ya maji. Haya ya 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 ya. Nafurahishwa na hili neno. Kwa harufu ya maji utachipuka. Inasema hivi hapa 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Mungu anaenda kukusaidia, na kuna vitu ambazo anaweza kukupatia ambazo hazina watu wengine, hazina miti mingine, isipokuwa wewe ambao walikata, isipokuwa wewe ambao walidhihaki, isipokuwa wewe ambao walisema kwako, isipokuwa wewe ambao walihangaisha, isipokuwa wewe ambao walitangaza kushindwa kwako. Anasema hivi, lakini kwa harufu ya maji utachipuka, utachipuka na kutoa matawi kama miche. Inamaanisha Mungu anaenda kukupa harufu, anaenda kukupa mapua, na mapua ambayo anaenda kukupa ni ya kunusa maji. Wakati watu wanangojea msimu ya mvua, wewe utanusa maji, harufu ya maji. Wakati watu wanangojea season fulani, wewe unanusa tu harufu. Wakati watu wanashindwa wafanye namna gani, wewe hautangoja season, kwa sababu Mungu anaenda kukupa mapua ambao ni spesheli. Kwa harufu tu ya maji utakuwa unanusa maji yakiwa kilomita mingi sana na unachipuka. Inasema lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama miche. Nataka kusema nini? Ya kwamba wewe utajipata kwamba Mungu amekupa mapua ambao ni spesheli, ile ambao sio seasonal, ile ambayo ni ya kipekee. Utakuwa unanusa harufu, utakuwa una survive kwa harufu, utakuwa una survive kwa vitu ambazo haieleweki una survive namna gani, kwa sababu walipokukata walifikiria ni mwisho wako. Mungu akaanza kuleta mambo mengine ambayo ni extraordinary, ambayo inatawaliwa na Roho Mtakatifu. Atakupa mapua ambao utakuwa unanusa harufu ya maji na una survive. Umewahi sikia hiyo kwamba unaweza nusa harufu ya maji na usurvive na uendelee na ukue na uanze kuchipua? Inasema hivi, na kutoa matawi kama mche. Utatoa matawi. Hakuna kile ambacho hata mvua ikuje uko sawa, ikose kuja utanusa. Bwana asifiwe. Ninajua kwamba Mungu atakusaidia uweze kunusa. Sikia, na Mungu, ninaomba Mungu akusaidie, akupatie kitu cha kunusa kwa wakati wake, akupatie kile ambacho unahitaji kunusa kwa wakati huu wa Januari, akupatie kitu cha kunusa kwa mwaka huu wa 2023, akusaidie ujue kile ambacho unafaa kunusa kwa wakati wake, katika jina la Yesu. Hata kama walikukata, Mungu akusaidie kujua kile ambacho unafaa kukinusa kwa wakati huo, na akuletee connections za watu ambao unafaa kumeet kwa wakati wake, na isifike pahali uchelewe ama wafike pahali wakawie. Mungu akusaidie kukuconnect na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Usifike pahali ambapo icheleweshwe. Mungu akusaidie upate kuwa na neema ile ambayo ni ya ajabu, upate kunusa maji yakiwa umbali maili nyingi sana. Zaidi ya yote, unuse kwa wakati. Isifike pahali uanze kuchelewa. No, unuse kwa wakati. Bwana asifiwe sana. Ninajua kwamba Mungu anakuconnect kwa huyo mtu ambaye unafaa kuconnect na yeye. Kama ni biashara akuconnect, kama ni mume ama mke akuconnect, kama ni hiyo mahali ambao hali ambao umelemewa makesi kotini ama hata madeni, Mungu akuconnect na kile ambacho unafaa kuwa connected. Ni kwa sababu kunayo matumaini kwa huo mti ambao umekatwa. Kunayo matumaini mpendwa, usikufe moyo. Hata hiyo kazi, hiyo huduma ambayo umeanzisha, labda umeanzisha Kanisa haliendelei. Usikufe moyo, usifunge kanisa. Kunayo matumaini kwa mti ambao umekatwa. Inuka na ujikungute mavumbi na usimame, kwa sababu Mungu anaenda kukupigania. Bwana asifiwe. Namalizia na hili neno katika Mika 7:8 inasema hivi: usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Nitarudia. Inasema usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Hawa ni wale wenye walikata miti. Hawa ni wale ambao walikukata. Lakini neno la Mungu linasema hivi, asifurahi. Asifurahi. Hata kama umeanguka utainuka tena. Hata kama umejikwaa utainuka tena. Hata kama umeanguka utainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Usifurahi, usifurahi. Neno la Mungu linasema hivi, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Wapendwa, ni heri utembee kwenye giza lakini ukuwe na Mungu kuliko utembee kwenye nuru na uko peke yako, utaangamia. Heri wewe ambao uko kwenye giza lakini Kristo, Mungu Baba na Roho Mtakatifu wamekuzingira, uko safe. Lakini yoyote ambaye unampata kwamba yuko kwenye nuru lakini ako peke yake, huyo ako mahali pa kuangamia. Mungu akusaidie sana na akuonekanie, ili kwamba hata wale ambao wanakucheka, wale ambao wanakusema na kukuita majina, kusema wewe ni tasa, kusema wewe hauzai, wewe unaoa ukipoteza wanawake, Mungu akusaidie sana, ili kwamba hata kama miti imekatwa ichipuke mara tena. Kuna wewe ambao umepoteza mtu wa familia yenu, labda ni mtoto wako, unaona kwamba umefika mwisho. Mungu atakusaidia hata uzao wa tumbo lako na atakubariki, ni kwa sababu kunayo matumaini. Mpendwa, kunayo matumaini kwa mti ambao umekatwa, kwa sababu hata kama umekatwa utachipuka tena, na machipuzi yake hayatakoma. Machipuzi yake hayatakoma. Amini hivyo. Mungu akupe imani na uamini hivyo, ni kwa sababu atakutembelea kupitia kwa yale maneno, na Mungu atatenda mambo makubwa na ya ajabu. Na tuombe. Jehova Mungu, nakushukuru ni kwa sababu wewe ni Bwana. Asante ni kwa sababu ya neno hili ambalo tumelipata siku ya leo. Baba, ni neno la matumaini. Umetuambia kunayo matumaini kwa mti ambao umekatwa, licha ya kwamba walikata na wakatutupilia mbali, lakini Jehova Mungu, tuko kwenye mchanga, tutainuka tena. Ninaombea mtazamaji, Baba, mbariki na umuinue, mtende mambo makubwa na ajabu. Wacha ukuu wako uonekane. Chochote ambacho anapitia, Jehova mtatulie, ili Baba utukufu wako upate kudhihirika na mamlaka yako yaonekane. Ninaamini Baba unamtembelea, ninaamini nguvu za Roho Mtakatifu zinadhihirika juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mtende mambo makubwa na ya ajabu, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Ninakushukuru Baba, ni kwa sababu ninajua Mungu unaingia ndani mwake na kumtembelea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa wewe ambaye haujaokoka na umesikiza hili neno na kuambia kunao matumaini, rudia tu nyuma yangu na utakuwa umeokolewa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi zile ambazo ninajua na zile ambazo sizijui. Futa majina yangu kwenye kitabu cha kuzimu na uyaandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka. Wacha nikuombee. Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya huyo mpendwa amerudia maneno yale. Jehova Mungu aishie milele, sijamshurutisha lakini ameyarudia mwenyewe. Baba, kuanzia leo namtenganisha na dhambi, namtenganisha na uovu wote wa shetani. Wacha akapate kuokolewa na akapata kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, mpiganie katika kila hali na umuinue, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Mungu aishie milele, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mara nyingine ni Pastor Paul Mwangi kutoka katika kanisa la Apostolic Faith Church.
Ukitaka kunipata, namba yangu ya simu ni 0720 866 757. Shalom, shalom, shalom.